Moja, ni kweli umesema mimi ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, lakini kwa leo hii pamoja na kwamba nilikuwa na mwaliko, lakini nimekuja kumwakilisha waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa Dr. Harrison Mwakyembe ambaye alialikwa na alikuwa amekuwa na majukumu mengine, ameenda, kwa nimekuja kumwakilisha. Na swala lako la msingi ni kwamba kuna kipi ambacho nimeweza kujifunza au wasanii wa Kitanzania wanaweza kujifunza. Moja, katika hii ni fursa. Kwa hiyo inafungua milango ya mashirikiano kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa China. Kwa namna gani? Kwa sababu tamthilia hii wameipeleka kuiweka katika lugha ya Kiswahili. Ukiangalia kwa umakini, kwa undani zaidi, inasaidia kukikuza Kiswahili nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hapo hapo kuna changamoto kidogo. Changamoto ipo ni kwamba wanaleta wao, tunatumia Kiswahili lakini tunajifunza maisha ya kwao, utamaduni wa kwao na namna wanavyoishi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa wasanii wa Kitanzania, wazalishaji wa kazi za sanaa za Kitanzania, kuzalisha kazi za Kitanzania, television drama hizo zikaenda kwa jamii ya Kichina na wao wakajifunza maisha ya Mtanzania, ambayo kwa njia moja nyingine naweza kuwavutia watu mbalimbali, watazamaji wa Kichina, lakini ikaongeza Utanzania wetu na vivutio vyetu, hasa tukapata watu wanaokuja kwenye utamaduni wa kiutalii au utalii wa kiutamaduni. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza ni ubora wa picha, ubora wa sauti, ubora wa matumizi ya maleba tunaita au mavazi katika tamthilia. Kwa hiyo wenzetu wamebobea na wanapotengeneza kitu sio kwamba wanachukulia tu kwa juu juu. Kwa hiyo unaona kila kitu kina mpangilio, ndio maana kuna kwa sauti ina ubora, picha zenyewe zina ubora. Kwa hiyo ningetegemea wasanii na watu wa kamera waweze kujifunza namna gani matumizi ya kamera katika tamthilia za runinga.
Okay. Na unaweza ukatofautishaje? Na hata sisi hapa nchini kumekuwa na tamthilia nyingi, tamthilia zetu na tamthilia zao tunaweza tukazitofautishaje kwa namna ambavyo wewe umeona?
Moja ni tamthilia inabeba utamaduni wa watu, jamii husika. Kwa hiyo utamaduni wa Kichina umebebwa na hizi tamthilia za Kichina. Hiyo ni moja tofauti. Na tuna changamoto kwamba wasanii wenzetu wanataka kuiga maisha ya Kinigeria, tamthilia za Nigeria ndani ya Tanzania. Lakini wenzetu unaona wanaigiza ni hadithi za kwao, ni hadithi za maisha yao, ni maisha ambayo ya kila siku ya Wachina. Hiyo ndio ambayo unaweza kutofautisha hapo. Ubora mwingine nimezungumzia swala la ubora, kwa sababu wenzetu tukubali tusikubali wameendelea kiteknolojia. Na ndio maana hata kamera, kwa kamera ya ubora ni gharama kubwa sana, ambazo mara nyingi si wengi kwa Tanzania au wasanii wetu tunafahamu au maproducer wetu au makamera wakawa na uwezo wa kuweza kuzinunua au kuwa nazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatofautisha. Na nimezungumzia swala la ubora umetofautisha, lakini swala la hadithi yenyewe, ule mtiririko wa matukio na namna na uhusika. Huku bado kidogo tuna haja ya kuweza, ndio wanasema wasanii wa Tanzania waende wakasome. Kuna vyuo vya Bagamoyo, chuo Kitasuba, waende wakaongeze kipaji chao wakikinoe kwenye vyuo ambavyo vinatoa taaluma. Kuna vyuo vikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini kuna chuo cha Dodoma, ambapo kimsingi wanapata ni vizuri kujifunza zaidi, waweze kuzamia katika swala zima la uzalishaji wa tamthilia za runinga.
Umekuwa ni mtu ambaye unapambana sana hasa kwenye kuweka maadili mazuri kwa wasanii na kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye njia ambazo zinastahili. Tunahisi kwa mfumo huu kwa watu wa nje wanaokuja kuleta kazi zao ndani zinaweza kutoa funzo lolote kwa wasanii wa ndani?
Ni kweli linaweza kuleta funzo, ndio nasema kwamba isiwe ni njia moja tu au ni njia mbili, two way traffic. Na ndio maana kwamba kuna vitu ambavyo tukubali tusikubali, kwa sababu tamthilia zinahusu maisha ya watu.
Kuna vitu ambavyo tunakoelekea katika hii Ode to Joy hamna vitu kama hivyo, ni maisha ya kawaida na mambo ya kawaida. Lakini kuna vitu ambavyo kwa nchi za nje, hususan nchi za magharibi, tusipokuwa makini, kuna vitu ambavyo hatukubali, havipo, havikubaliki katika jamii yetu. Kwa mfano masuala tamthilia, fuatilia tamthilia nyingi sana za kimagharibi, wanaingiza masuala ya mahusiano ya jinsia moja, vitu ambavyo kimsingi hatuwezi kukubali. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya maadili ni pamoja na hayo. Tusipokee tu, tusikubali tu kubeba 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 tu. Lazima kuwe na mchujo na uhakiki kwamba hiki kinatufaa, hiki hakitufai, kwa manufaa ya sisi kama Watanzania, lakini sisi kama Waafrika.
Umekuwa ukipambana sana kuweza kuhakikisha kwamba maadili yanafanyiwa kazi, yanatunzwa na yaimarishwa, lakini kila siku tunaona vitu vinaendelea kujitokeza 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 vya uvunjifu wa kimaadili. Hili mna mpango gani nalo kuhakikisha mnakomesha kabisa, tofauti na kama ambavyo ilivyotokea hivi juzi la dada yetu Menina?
Magari yapo yanaendelea kutengenezwa, lakini ajali zinaendelea kutokea. Na baraza tunaposema kwamba tunajaribu kwa kila linalowezekana kuzungumzia na kusimamia maadili katika eneo letu la sanaa. Na hili tutaendelea kulishikilia, na kwa sababu baraza linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini nipende kuweka mambo wazi kidogo kwamba wakati mwingine wasanii au vijana kwa ujumla wake, kuna vitu ambavyo ni vya faragha, hakuna haja ya kuweza kuvirekodi. Wanapokuwa katika mahusiano, msizamie sana na ukaruhusu, hasa mabinti, ukaruhusu kurekodiwa au ukajirekodi mwenyewe ukamtumia mwenza wako. Hizo zinaweza zikakurudi huko tunakoelekea. Na unarekodi ili iweje? Kuna mambo ya faragha ni ya faragha, kuna mambo ya hadhara ni ya hadhara. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ningependa kukizungumza kwenye eneo ni wakati mwingine inatokea ni wasanii, lakini sio kazi ya sanaa. Baraza lina wajibu wa kuweza kutoa ushauri na kuambia kuna, hebu wewe kama sio mzazi, kesho utakuwa mzazi. Kwa hiyo kila unachokiweka kwenye media, kila unachokiweka kwenye mtandao kitaishi. Fikiria maisha yako ya kesho kabla hujaweka chochote kwenye mtandao. Ndio kitu ambacho baraza tunakifanya, na tunazingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini tunaambia wasanii kuna sheria zingine ambazo hazigusi sanaa pase, lakini unaweza ukazivunja kwa kufanya, na msanii ni kioo cha jamii.
Ishu ya Menina imefikia wapi?
Issue ya Menina imefikia wapi? Tumetoa ile tulikuwa tumetoa zile taarifa zilikuwa zimejitosheleza kabisa. Na tumesema kwa wajibu wa baraza tumeita kuongea naye, na lile tangazo tuliotoa au taarifa imejitosheleza kabisa kabisa kabisa.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.